E bwana, stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na jibu ambalo leo mwanadada Nana ambaye alikuwa ni video vixen kwenye wimbo wa I Love You, wimbo wa Rayvanny Vanny Boy, mrembo ambaye kidogo alizua gumzo kwamba amehusika katika kuachanisha au katika kuvunja lile penzi ambalo lilikuwepo kwa muda mrefu, penzi ambalo walibahatika mpaka kupata tunda, kupata mtoto, au sio?
Ya.
Lakini huyu Nana baada ya kucheza kwenye kama video vixen kwenye yule ngoma ya I Love You, design kama lile penzi likayumba na hadi ikafikia sehemu akaachana, au sio?
Liliyumba.
Na hadi sasa hivi hatujui je, wameshaachana au hawajaachana, japokuwa tunaona vituko vituko vya hapa na pale vinaendelea kwa mrembo Rayvanny, au sio?
Ya kabisa. Haviishi, ya kweli. Ya.
Sasa jibu ambalo leo huyu Nana akaweza kulitoa ni kuhusiana na mtoto. Wasiwasi mkubwa ulikuwa ni kwa yule mtoto ambaye kamzaa.
Ya kajifungua, kashajifungua.
Kashajifungua kwa sababu siku za hivi karibuni tuliweza kuona huyu mrembo Rayvanny amecheza wimbo fulani hivi akionyesha ana mimba na ujauzito.
Ya.
Vile vile tukaja pia tukamwona tena Nana na yeye pia alikuwa na ujauzito. Sasa Nana kashajifungua, au sio?
Kashajifungua.
Lakini Rayvanny bado. So huyu Nana baada ya kujifungua, watu wengi walikuwa wanajua yule mtoto atakuwa ni wa Rayvanny.
Atakuwa na Rayvanny.
Kwa sababu ya zile skendo ambazo zilikuwa zinaendelea bwana Rayvanny, kwanza walikamatwa sijui na condom kwenye location, lakini Nana aliweza kusema kwamba hapana bwana, ile sio condom bali ilikuwa ni ua.
Ya kabisa.
Watu walizoom wakazoom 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 wakazoom, mbona hii ni condom iliyotumika alafu location, ina maana walifanyia mchezo huko huko. Kwa yale maneno yale nahisi ndo hata aliyomfanya yule mke wa Rayvanny akapaniki.
Panic, unajua yani kidogo kidogo kinakuzwa, yani issue ndogo sana ambayo unachukua ni ndogo sana, afu inakuja inakuzwa na watu, afu unajua nawe mwanamke kama una moyo mdogo sana, lazima unaweza ukaachika bure kwa mume wako, kumbe maskini wa Mungu hamna.
Wanawake hawataki ya mambo bwana. Inakuzwa na kuwa kubwa. Yeah. Kweli.
Afu unajua kazi ya usanii ni kazi ngumu sana.
Kazi ngumu sana.
Unaona, unajua kwa mfano wewe ni mwanaume afu mke wako ni msanii wa kike.
Unapambana na mambo mengi.
The way tu anavyoenda location anashikwa shikwa na wanaume, unaweza panic, unajua, lakini ndio kwa sababu unajua kwamba ni kazi yake.
Yeah.
Kwa ile video ya I Love You ile ya Rayvanny, ngoja ukaangalia ni video fulani kweli, unajua kwa ile issue ambayo walianza connect dot, wakaamini kwamba kweli bana atakuwa na uhusiano bana.
Yeah.
Mbona unajua jinsi hivyo ukicheck tu the way jinsi hivyo kuwa wanakaa close, yani unajua ile very romantic, halafu ndo afu je kionekane kitu kama kile, ila kweli wenda walidate, walifanya vitu, walifanya mchezo mchafu, vitu kama vile, umeona?
Kweli. Sasa gumzo lilikuwa ni kwamba huyu Nana ile mimba ambayo alikuwa nayo ilikuwa ni ya Rayvanny. Japokuwa pale mwanzo alijitahidi kukataa kwenye interview mbalimbali ambazo alikuwa anafanya na kusema kwamba hapana bwana, mimi na bwana wangu, alafu ni wa siku nyingi kweli, alafu hizi skendo kwa namna moja au nyingine zinaharibu mahusiano.
Ya kabisa, huwa zinaumiza.
Ya, kwa sababu wewe bwana hauwezi ukakaa na mtu kila siku unasikia maskendo maskendo hapa na pale, alafu mwanaume umetulia tu.
Ya kweli.
Lazima kwa namna moja au nyingine yatakuaffect. Sasa leo ameweza kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumpost huyo mtoto. Baada ya kumpost mtoto, alafu mtoto anaonekana na ring,
Ya kawekewa ring.
Manake hapa ana pete mbili hapa.
Ya kabisa.
Sasa akaandika kwamba okay, akaweka vimoji fulani vya kucheka, anasema okay, mlioyaongea si yanatosha eh? Mlioyaongea si yanatosha eh? Mkapime na DNA kabisa, mtoto wangu mwenyewe, bado mnanipangia hata baba yake.
Unaona sasa, unajua bana
Anasema mlioyaongea si yanatosha au mnataka mkapime na DNA kabisa?
inatosha.
Mtoto ni wangu mwenyewe, bado mnanipangia hata na baba yake.
Unaona, kwa maana yake yeye anaongelea kwamba watu wamesha confirm kwamba huyu ni mtoto wa Rayvanny, umeona?
Wa Rayvanny.
Yaani pale unajua kuna Waswahili wanakuambia hivi, wale washakunaku, watu wa udaku wakwambia bana ye, usiongee sana, tupe tu sura ya mtoto, sisi tutasema baba ni nani. Yaani wenyewe hawana shida na kitu kingine.
Na hataki kumposti mtoto, anamposti miguu tu.
Yeah. Unajua bana, yaani wenyewe kama hivi, sisi usiongee kitu chochote. Tuonyeshe tu sura ya mtoto, sisi tutampa babake nani. Kwa hiyo watajua ni wanakuambia sisi ushatuonyesha tu sura ya mtoto, tutamwambia babake ni fulani, kama ni nani, kama ni Pierre atajulikana. Umeona? Kwa hiyo bana, watu bana mashakunako wanapenda sana, wanapenda kufuatia maisha ya watu sana.
Unaona hata kipindi anazaliwa Nasibu Junior, watu wengi walianza kusema bwana Tanasha amezaa na Mfaransa, Tanasha
Yeah. Mbona mtoto wa nywele za kizungu, mtoto Mwarabu afu chibu nywele za Kigoma, mtoto
wakasema he, Angalia rangi ya Muhindi kabisa.
Alafu
Mtoto ametoka chotara.
Utakuwa unajua inapanikisha kweli, unajua ndo kwanza ila kweli bana, unaona mtoto 40 baada ya siku 40 yule ya Naseeb Junior, mtoto anakuja kuonekana nywele kweli nywele za Kiarabu bana. Mtoto amona mzungu huyu, alafu mtoto rangi kweli. Mambo yakawa ni mengi sasa.
Baada ya siku kadhaa mtoto anaanza kubadilika, nywele zinakuwa nyeusi tena kipilipili kabisa.
Anaanza kubadilika sasa za Kiswahili. Za Kiswahili sasa unaona vitu kama vile.
Rangi nyeusi.
Unaona sasa bana, unaweza kupanic mara ya kwanza.
Kweli.
Wanafuatilia, unajua mtu wanacheki picha, wanachukua picha afu wanaanza kuzoom. Wanasogeza hadi hatua ya mwisho, anakwambia huyu mtoto bana, mimi nimeconfirm sio mtoto wa Diamond. Umeona? Ulimpima DNA, vitu kama vile, umeona? Kwa bana ndo hivyo bana, Nana naona kafunguka bana.
Kweli kabisa. Ya Nana kakataa bwana, anasema yani mtoto ni wa kwangu alafu mnanipangia baba.
Mtoto ni wa kwake. Mnampangia baba. Kwa hiyo baba unataka yani moja kwa moja amesha confirm ni nani, yeye ndo anamjua baba. Unajua siku zote ameshampangia baba, baba ni Rayvanny.
Lakini washakunako ameshampangia baba yao.
Mpaka wengine wanasema mama tupe picha sasa ya mtoto, sisi tukuchagulie babake ni nani. Kwa hiyo wanataka tu sura. Alafu waseme wamchagulie baba na asema huyu mtoto anafanana fulani.
Hapo mchagulie baba.
Huyu mtoto anafanana Mpoki. Kwa hiyo vitu kama vile bwana wa Tanzania. Mbona hivyo lakini inakuwa too much, unajua inakuwa too much sana.
Watu bwana walalamika bwana kwenye mitandao ya kijamii kwamba da hii sasa inakuwaje hii? Kwa sababu mpaka inafika hatua ambayo da unajua mtu anakosa ile confidence, hata mtoto wako unakuwa haujiamini naye.
Ya kweli. Hujiamini kabisa, yani unasema kweli mtoto kwangu.
Huu ndo ubovu wa ustar.
Ustaa ni mbaya sana. Yaani ustaa ni mzigo. Yaani ustaa ni shida. Unajua
Unajua star sometimes anamisi hata kula mihogo lakini hawezi.
hawezi akala. Unajua kuna sometimes
Msemo wako kuna kipindi ambapo ulikuwa unaniambia kwamba tulikuwa tunakula ugali na dagaa, au sio?
yeah.
Ukaniambia da hiki chakula bwana, unajua Wema angekuwa anakula hapa angefunga madirisha akafunga mlango na kufuli kabisa.
Sana kila kitu. Na watu ambao anakula nao wanataka wazime simu. Kwa sababu hata hawamwamini mtu yoyote, kwa sababu sema hapa ni kila tu hapa kaposti. Kwa hiyo tunasema nani Wema kachalala kaishiwa anza kula dagaa, si unaona? Kwa hiyo sometimes inafikia point msanii anawisha hata kununua vocha ya 500. Sasa anaanza kuwaza sasa naendaje dukani kununua vocha ya 500?
Star.
Nani nimwagize vocha ya 500? Ukimwagiza dogo anamwambia hii fulani kaniagiza vocha ya 500. Alafu ni msanii mkubwa. Wewe kakuagiza. Gazeti limeshaandika fulani aishiwa anza kununua vocha za 500 500. Angalia sasa vocha, afu nachukua vocha na kuanguliwa, afu anashikishwa mtu mkono huu hapa hivi. Vitu kama vile. Kwa hiyo
Mi mwanzo nilikuwaga nadhani kwamba wale wasanii hata kula kwao inakuwa ni kazi sana.
sana.
Hata maisha yao inakuwa ni kazi. Unajua Diamond sometimes pia anasemaga anamisi kwenda hata klabu, Anamisi kutembea, anamisi kukaa na wenzake, yani kuchanganyikana vijiweni na nini, lakini hawezi.
Lakini kweli kweli. Unajua bana.
Akitoa tu hivi mguu, hey, kosa la jinai.
Alafu sasa ngoja kitu ambacho ngoja kugundua, ukisema basi ukubali ile hali ya kuishi na wananchi, kimziki hautaendelea.
Kweli eh?
Kwa mfano, unachukulia 20% ni mtu ambaye kidogo anajichanganya na watu. Unaona watu wote. Lakini ukija kuangalia sasa maisha ya 20% kimziki ana drop sana.
Okay.
Tukimchukulia mtu ambaye kidogo anajitahidi anakaa na watu lakini bado anafanya vizuri ni Alikiba. Alikiba ni mcheza mpira. Sometimes huwa anaenda kufanya mazoezi, unaweza kumkuta kule ya okay.
Sometimes pia namuonaga kwenye daladala hata anasalimia watu nini fresh.
Ya, anatembea kwa ni mtu fulani ambaye yuko poa, afu anajitahidi sana ku maintain kwenye game. Yaani Alikiba haishi katika ule ustaa kabisa.
Okay.
Unaona, japokuwa anaweza kufanya, aweza kaenda kuna anaishi half ya yani ustaa nusu na maisha ya kawaida nusu.
Anishi half. Okay.
Umeona, yeye ndo anaenda kufanya, anaweza kule Chalinze wapi huko ameenda mara Mandondo anaenda kucheza mpira ya kawaida tu na washikaji, anaenda kupiga zoezi. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo anajichanganya na watu.
Anajichanganya.
Ya, anajichanganya na watu sana. Kwa hiyo bana, ustaa ni kazi.
Ustani kazi, ustani kazi mno.
Kwa hiyo kwa hapa
Mi najua kabisa kwamba Diamond wakina Wema wakina nani wanatamani sana kuishi maisha ya kawaida, lakini ndo hivyo hawawezi.
ya sana. Unajua sometimes unaweza kuwa labda sana, sometimes unaishiwa upside hela, sasa natamani kununua hata dagaa hata 2000, sasa nitaendaje?
Unajua na wenyewe wanafuria wale.
Unashuka safari hivi. Yaani sasa unajua siku na alafu kila mtu asipini mwandishi wa habari bana. Smartphone nyingi, unaingia unashuka tu hivi, dagaa shilingi ngapi hizo?
Mtu kashawasha.
Watu wasema wewe si Wema, wewe si Wema, tayari unapigwa picha, unachagua fungu la dagaa, unaona sasa niongeze na ile wanakurekodi unalilia nyongeza. Kwa lazima ujute kwa star. Sometimes star ni mzigo.
Ni ustani mzigo.
Kabisa.
Bwana, uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.